Sijui mnaelewa ninachokisema? Nini? Mapepo yanakuambia yani wewe utakuwaga unasota, tunakutoa huko. Kabisa. Yanatumia ndoto sana kuvunja urafiki. Wewe kuona unaota rafiki yako anakupa sumu? Kabisa. Swali, ndoto ni ya Mungu? Mashetani anakuambia jiandae, tunakuua kesho. Kwa sababu kumbuka, watakaokuja kukuua si wa Mungu, wanatakiwa watoke kwa shetani. Kwa wakati unaota, kama ni Mungu amekuletea ndoto kwamba atakupa sumu, elewa tayari wauaji wapo tayari, wameshaandaliwa na shetani kukuua. Usipokuwa makini, na mara nyingi wanaotoaga taarifa ni mashetani. Malaika mara chache sana kuja kuleta taarifa za vile, kwa sababu chanzo cha mauaji si Mungu, ni kwa Lucifer. Kwa hiyo wanatakiwa waje kukagua maeneo yako salama, tuje tumalize kazi. Sasa wakati wanakuja kukagua ndo unawaona ukiwa rohoni. Uliwahi ona mtu anaota anaumwa na nyoka, alafu ukiamka asubuhi unakuta mguu umevimba? Wangapi uliwahi kuota unajifungua alafu kesho yake mimba yako inatoka? Aliyetoa mimba ni Mungu. Mapepo yanakuwa yanakupa taarifa kwamba mimba zako hazitakaa, tutakuwa tunazitoa tu. Tafuta watu wakusaidie wakutoe pale. Ili somo sio zuri, maana watu watataka kujua mengi, kwa sababu tuko kwenye utangulizi wake. Ngoja twende. Hivyo mapepo yatatumia ndoto kuharibu mipango ili msije kuiombea, muombee mipango yao. Pale ambapo ungesema Mungu nipe mume anayetakiwa kunitunza na kunipenda, utaomba ninavunja roho wasije wakaja. Na siku ndo umefunga kupata mume, ndo unafunga, ndo unaota umelala na mtu. Siku umefunga upate duka, ndo unafunga, yani ndo unaota kabisa. Mtu anakuonyesha hela zile pale, lakini kadri unavyokaribia kuzishika zinasogea. Mapepo yanakuaga yanakuambia nguvu yako ulionayo haiwezi kukufikisha tulipo. Hivyo utahitaji kufanya urafiki zaidi na Yesu. Elimu imekuwa ngumu. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Nina kijana humu ndani anajiita nabii. Tena leo sijui kama amefika. Kuna ile kijana anayejiita mtoto wa Nabii John, asimame. Yupo hapa? Yule anayetoka kwa Nabii John anajiita Prophet Cubic, sijui Cubic. Amefika leo? Simama. Alafu uje huko mbele. Ngoja aje huyu niwaonyeshe mapepo yalivyo. Njoo brother. Na mniambie huyu ni nabii ni mchawi. Lakini akisimama anaamini yeye ni nani? Muulize amevaa nini mkononi. Nyosha kwa watu kule. Nyosha mkono wako wa kulia kule. Eti hicho kinaitwaje kwenye watu mnaojua? Onyesha kwa watu. Wakule hawakuoni, nifuate nyuma. Huyu ni nabii, kumbuka anasema yeye ni nani? Watumishi, anasema yeye ni nani? Eti hichi kinaitwaje? Someni kwa sauti basi. Nani huyu aliyeko ndani yake sasa? Lakini anakuambia yeye ni nani? Si umeandika ni prophet. Na anatabiria watu kabisa. Na nilivyoendelea kumshika, subiri nilivyomshika. Njoni haraka huku kwake. Huyu ni nabii. Ana roho kabisa wa Mungu. Swali, ni nabii huyu? Lakini pepo limemkuza, limempa kiburi, limechukua ufahamu wote. Yaani hata kumaliza mtihani hawezi maliza. Tafakarini. Ndo manabii mlionao mtaani.
Unaweza okay. Nilikuwa natolea mfano mwanangu. Imagine. Yaani uwe wewe ndo hebu tujiulize, wale waumini wake wanaotabiriwa na huyu wanamuita baba nabii. Nataka Deo Mbasa, vipi ungekuwa nabii wako ndo huyo? Hivi unajua na sadaka unatoa? Wanasema nimeongea na nabii. Nabii kaniagiza kabisa nimpelekee mbuzi. Nina mama yangu yuko humu ndani. Kwa sababu nazungumzia mapepo nitamsimamisha. Yamezuia watoto wake wawili wote. Na amesali sana. Mami njoo. Mama yangu yule kule aje. Yes, njoo. Ni siku hizi tu amepona, siku hizi ameanza kupona. Imagine. Mama, umefunga mara ngapi tangu umezaliwa? Mara nyingi sana. Sasa angalia. Yaani huyu yalimtia kwenye kufunga na kuomba. Kwa kila siku utafunga. Ukiamini ukifunga sana ni kumpenda nani? Sijui mnaelewa ninachosema. Unaona tumbo ambalo wanasemaga afunge kila siku. Naomba usimame wewe. Tumbo la kwako hili, simama. Unalalaga njaa kwa ajili ya kumtafuta nani? Mungu. Njoo huku. Tumbo la nani hili? Angalieni. Hili ni tumbo linalofunga kumtafuta. Angalieni. Ni tumbo linalofunga kila siku kumtafuta nani hili? Sijui mnaona? Hawezi kusimama kwangu. Na hata nisipomgusa nikafanya tu hivi. Yale madudu yanayozuia watoto wake waliotoka ndani ya tumbo hili yalimwambia awe dry up. Mshike kama umemshika. Yanamdry usiku na nini? Yaani pepo linaweza likakupa kazi ukaajiriwa katika hiyo. Ndio sababu ni lazima muongeze kumpenda Mungu sana. Nawaambia penye Mungu pepo halika. Tabia yoyote iliyozidi kipimo, jua nyuma yake kuna influence. Sijui mnaelewa mama? Unaambiwa tunafunga siku 30 kwa mwezi. Mkimaliza 30 mnafunga 90 tena. Mkimaliza 90 mnakwenda 120. Ni nani anawaongoza kufunga? Kama Yesu alifunga 40 tu akakomea hapo. Imagine mama ambaye tumbo lake limezaa watoto wawili. Watoto wangapi? Wangapi watumishi? Yaani leo mnaona si ile ndio tumbo lilozaa. Muuliza na faida gani na wale watoto? Kwa sababu limefungwa akapewa kufunga. Ukitaka ubebe watoto wake mwambie mama aanze kula. Wale kula wamefunguliwa. Simple. Ondoka, ondokaga. Ukaage kanisani. Na linakwambia nenda kanisani. Wewe unaona uko mbele za Mungu na unashtaki kwa mchungaji. Mwanaume wangu hana akili, hampendi Mungu, hana Mungu. Sio hana Mungu. Sio hana Mungu. Kuna influence ya pepo inakuleta wapi? Kila kitu cha kimungu na kiende kwa kiasi na utaratibu. Ukiona kimekosa utaratibu, na hata kama umeolewa we binti au mama, umenisikia vizuri? Ukiona mume wako kila siku anakuambia nenda tukalale huko, tafuta, kuna kimada sehemu anakutoaga tu apate nafasi ya kufanya mambo. Mapepo yana trick za kutosha, za kutosha.
Na kwa sababu tuko kwenye utangulizi, ngoja niwape siri moja. Hakuna aliyewahi kuafektika katika maisha without the influence of demonic power. Any excess, it is accompanied by Satan. Hata utoaji wa sadaka, shetani anaweza akawa na mpango wa kukufilisi nyumbani kwako, akakujaza likiburi cha kumtolea Mungu. Kilo kipata 500,000 zote mchungaji. Utakuja kulala kanisani wewe. Utoaji uwe na kiasi. Haleluya. Mimi nimeenda nafanya kazi ya Mungu Bwana, mshahara wote kwa mchungaji. Hela zikishaenda kwa mchungaji zilizoletwa na mapepo, hata kukumbuka ngo, na siku kilazwa Muhimbili utaenda peke yako. Zisombe zote zilete hapa. Navaa suti tu vizuri. Na mara nyingi mapepo hayawatumii watu sehemu mbaya, yanawatumia kwenye eneo linaloonekana ni zuri. Hivi mnajua wote watumishi wa shetani wana tabia njema? Hawajanisikia. Nisikie. Hakuna mtumishi wa shetani mwenye tabia chafu. Hata ukimwona mtu anamtumikia shetani ana tabia mbaya, elewa amemwasi shetani, amemdhihirisha mbele za watu. Hawajanielewa ninachokisema. Kuna watu wameitwa kuwa watumishi wa shetani, ila kwa sababu ya ukaidi wao leo wako kanisani, leo wako kwa shetani. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anaamua aachane nao, kwa sababu hawaaminiki kwa Mungu, wanabaki na lile tabia. Ndio mnaliona. Hakuna rafiki wa shetani mnayeweza kumjua, hamwezi. Bwana asifiwe. Niwaulize swali gumu. Wangapi mliwahi kumuona shetani uso kwa uso? Swali, hayupo yupo? Haonekani, anaonekana. Marafiki wa shetani wote wote. Mnaisikia ile taasisi inaitwa Freemason? Mliwahi kusikia? Wangapi mliwahi kusikia? Hakuna memba wa Freemason mwenye sauti kubwa. Wamefundishwa ukarimu kupitiliza. Dada, karibu sana. Ulikuwa unataka ajira? Haina shida, nitembelee kesho, lakini nitaomba unisindikize sehemu. Anakupeleka kwenye Freemason Lodge. Na ukienda siku hiyo kwenye ibada zao, ni siku ya kusifu. Hawamtaji shetani, wanamtaja Yesu tu. Unaona kanisa si ndio hili bwana? Baadaye wanasema unahitaji nini? Tunaona unafanya biashara sana, tunaomba tukusapoti. Wanachukua milioni 3. Kuna mama alipewa milioni 3. Alafu walivyo waajabu wale watu, wakikupa pesa hazizai, zinafilisika ili uendelee kuomba zaidi kwao. Hakuna siku shetani akawa mkorofi. Yeyote utakayemuona anatumiwa na shetani, ana tabia za kishetani zinaonekana, mawili: ni mtumishi wa Mungu lakini hajatulia mbele za nani? Kwa hiyo anadhihirishwa ili akanywe. Kwa sababu kuna watu wengine wanaonyesha tabia za shetani ila kiuhalisia ni wa Mungu, wanatakiwa kutubu siku fulani. Nani alikuwa anakataa kuja kanisani kama Jackie? Nani anamfahamu Jackie? Kama unamfahamu Jackie, gonga kigeregere. Mwambie asimame. Jackie simama. Njoo huku mami. Njoo huku rafiki yangu. Njoo tu mami. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaulize maswali matatu. Nani anafahamu tabia mbaya ya Jackie? Nani aliwahi kumsikia Jackie anatukana mtu?
Nani aliwahi kumkuta Jackie kwenye kikao cha kusengenya? Sasa muulize hivi, Jackie, mpaka unakuja kanisani ulikataa miezi mingapi? Sio miaka. Ukimwambia tunasema sema achana na mimi ninyi wajinga. Anajibu ni wajinga, lakini ni mtumishi wa Mungu. Wakati wake haujafanyaje? Kwa sababu mnatakiwa kuyajua haya mapepo. Nilitaka kusema hivi. Usishangae wewe hapo ulipokaa ni wakala wa shetani, ila hujijui. Utoaji wako wote shetani ndiye amekufanya utoe, ufilisike, ukae maskini. Nina warokole wengi wametoa mali zao na hawana chocho. Swali, aliyewaomba hizo mali alikuwa Mungu? Ukumbuke Mungu akikuomba kitu anakupa double portion. Nimegusa pabaya hapo, nimegusa pabaya, mnisamee, siendelei. Ni hivi, ulipopeleka milioni 3 ndo biashara zilikufa kabi. Katika maisha yako hakuna unapoona utetezi wa Mungu. Juzi kulikuwa na kikao sehemu fulani cha watu. Rafiki yangu akanipigia simu akaniambia leo naenda kwenye kikao, lakini sijui itakuwaje. Alipotoka kwenye kile kikao akaniambia Mungu kafanya. Sijui unaelewa ninachokisema. Ni kweli nimempa Mungu kila kitu. Nimeachilia mali zangu zote kwa nani? Iweje nakaa Muhimbili kila siku? Shida ni nini? Ni kweli namuimbia Bwana kila kitu. Iweje nipewe mimba? Natumika kama anavyotaka Mungu ama nimejipachika? Kwani mmesahau juzi kati shetani amemtumia mtu kumuondoa mtu kanisani? Njia za kuondoa mapepo katika maisha yako. Ya kwanza, chunguza njia zako unavyovifanya kama ni vya Mungu ama ni vya kwako. Namba mbili, uwe na mtu mwenye Mungu atakayekwambia umeshavamiwa. Hawajasikia. Nimesemaje? Naomba turudie hayo maneno. Uwe na nini? Turudie kwa sauti. Naomba tuandike. Uwe na mtu mwenye Mungu atakayekwambia umeshavamiwa. Yaani katika maisha ya wokovu usijaribu, ama katika maisha ya kupigana na shetani usijaribu kuishi bila mtu mwenye Mungu atakayekwambia ndugu, hiyo njia sio. Watumishi, Bwana asifiwe. Ngoja niwape siri. Niletee simu yangu niwasomee message. Simu yangu iko wapi? Naiomba itafutwe iletwe kwangu. Nataka niwasomee message. Uone shetani alivyo mshenzi. Msamaria njoo kusome. Naomba usome hii message kuambia hapa.
Mtumishi, leo nimeota ndoto nzuri sana kwamba una watu wengi sana da kanisa la maelfu. Nilipofika nikahubiri semina ya vijana. Kilichonishangaza ni pale ambapo viongozi wa serikali wakaja kukuletea fomu za ubunge ili ujaze. Wamekupigia magoti wanakuomba. Walikuwa wanasema nchi hii wapo watumishi wa Mungu ambao Mungu anataka watumike serikali.
kwa maslahi makubwa ya ukombozi wa roho za watu, yaani wabaki na huduma zao huku wakiwa na nafasi za uongozi serikalini. Hapo kwenye ubunge ndio sikuelewi.
Swali, ndoto ya nani? Ukiwa mwehu, ukiwa utasema hey, Mungu amenipa ndoto njema, ndoto njema. Kwa nini ninapokanyaga Dar es Salaam ndo wote? Mkumbuke nina siku 3. Niko wapi mtumishi? Aliyetuma message hatujawahi onana, hatuko sehemu moja, hatupigiani simu. Kampa nani taarifa? Kanisa lake ni la unyonge unyafuzi, halikui, halisogei, halina hata vyombo. Swali, ana waumini 30. Nataka nikuulize Deo, aliyepeleka hii ndoto nani? Kwa akili za kawaida ni wale wachunguliao rohoni. Umenielewa? Ni mamajusi. Ni mama wameshaiona nyota, sio wacha Mungu, lakini nyota wanafanyaje? Wanafata mpaka Nazareti nyota inakokwenda. Do you know mamajusi ni astronomers? Listen. I'm going to Dar es Salaam. Do you know mpaka wachawi wanajua? Completely. Naongea na wewe kuanzia kesho napokea maaskofu zaidi ya 8 wanaotaka wafanye kazi na mimi. Naongea na wewe, hata wewe unafahamu uliyeshiriki ile ofisi, ile huduma, si ndio hivyo mama? Mama, wewe unayetoka ule ukumbi unatakiwa ukodiwe kwa shilingi ngapi kwa siku? Ni hivi, usipate kiburi kwa sababu watu wamewekeza kwako. Ni mashetani aweza akawekeza. Ndio maana wakati wanawekeza unatakiwa urudi nyuma, ujiulize, hiki kigeregere ni cha aha, nani Marekani, unakumbuka ile ishwe? Utapata unachotaka lakini kiko sahihi. Nisikilizeni wanangu, ukiwa mjinga utaona ni ndoto yenyewe, kumbe umedanganywa na shetani. Anataka ujisahau, usherekee, useme amen, usielewe unakoelekea. Lazima muwe na mtu ambaye mtu akiota ndoto uposti ile ndoto kwake, mwambie kuna nini ndani ya hiyo ndoto. Nakumbuka kuna mtu nilimwambia screenshot ile ndoto. Lazima uwe na mtu anayeweza kusema hapa sio, pita. Ukitaka kumaliza mapepo kwenye maisha yako, uwe na mtu wa Mungu anayeweza kukwambia ukweli, sio kukusifia, anayeweza kukwambia. Hapo ni pagumu kidogo. Nakumbuka rafiki yangu Daudi alitenda kosa, alilala na mke wa mtu na akawa na rafiki anaitwa Nathani nabii. Nathani kwa sababu ni rafiki yake na anamwambiaga ukweli, akamwambia umelala na mke wa mtu, na Daudi akageuka kufanya toba. Na huyo mtu uliyempata umheshimu, atakapokuambia this, ubonde urudi. Sasa shida ya sisi tukishakuwa wachungaji ama tukishakuwa watumishi wa Mungu, unakataa. Ngoja niwape siri, mimi sipokei taarifa ya kila mtu.
Ninaye mtu naweza kumweleza kinachotokea, hata yeye anajua kwamba akija akanambia this is not, niseme na trust sana komiti yangu. Pastor Winnie yuko wapi? Hizi ni komiti ambazo kwenye biashara tunasema uwe na mastermind. Wakikwambia acha. Sasa kwenye mfumo wa kuondoa mapepo, kama umemwamini mchungaji wako, usimalize wiki mbili bila kuongea naye. Jamani, kufumba na kufumbua, unaweza ukapoteza kila kitu cha rohoni. Sharti uwe na mtu wa kukwambia ukweli. Rafiki yangu Musa alijifanya kujua kila kitu, lakini akatokea mtu mmoja anaitwa Yethro, akamwambia ukiendelea kukaa peke yako bila watu hawa, mbele ya watu hawa utakufa. Weka watu makundi makundi. Ukiona vimekushangaza nilichokuambia ukiamini, nenda kamuombe nani? Mungu wako. Kuwa na mtu atakayekwambia huyo mvulana sio, na umtii. Nina watu, ninasema ukweli, ngoja nina watu ambao mimi ni mentor wao completely, ni mentor kwao. Kwa kweli ni mentor, na naweza kudhibitisha kwamba nikisema no, hatu wanyonge hawataki. Msamaria, Benja, Msamaria na nani? Mama Peli. Sijui kama unanisikia. Nilikuwa namwamini sana Mama Jide, lakini akawa mjanja janja, nikaachana naye. Nilimwacha kabisa. Na wakati mwingine Mama Jide analalamika, anasema baba sielewi, na siwezi, kwa sababu hata nikikwambia kitakachokupeleka huwezi kukitendea. Mmarekani kama hutogeuka. Sijui kama unanielewa. Umepata neema ya baba wangapi? Wangapi? Kama huna mtu ambaye atakwambia, na mwingine nimeongeza anaitwa Dr. Bihemo. Bihemo yuko wapi? Dr. Bihemo yupo? Amekata ticket, nikamwambia stop it. Sitaki usafiri. Ticket iondoke, isiondoke, ana mtu. Ana uwe na mtu. Nampenda sana mzee. Naomba usimame baba. Yeah, simama. Alitakiwa awe na meeting leo Mahara. Tena meeting kubwa sio ndogo. Nikamwambia uruhusiwi kukutana nao, ukutane na mimi kanisani. Ameacha. Itakupeleka mbali. Itakupeleka. Kwa nini? Ukishakuwa na mtu anayeweza kukwambia sio, mtii, msikilize kwanza, alafu kaeni mezani muongee. Anaweza sikwambie siku hiyo, mwambie mbona baba ulikuwa unaniambia nisifanye hivi, akwambie no, hii ilitakiwa kuwa hivi, unaona hapa ungegonga mwamba hivi. Kama unataka kuyashinda mapepo na yasifanye chochote, uwe na mtu wa Mungu maishani mwako ambaye ana final say. Na wengine tuna shida ambayo ni mbaya. Kwa mfano mimi nikiwa mentor wako, nikiwa guide, nikiwa na mwelekezaji wako, unaweza ukanichukia. Naweza nikakwambia njoo, Mungu anataka aseme na wewe. Ukaja nikaendelea kuongea na watu mpaka muda ukaenda ukaondoka. Usikate tamaa, watu wa Mungu wote wako hivyo. Kwa usikubali kuyaishi maisha bila mtu ambaye anakuambia hapana. Jana binti yangu nani, simama mwanangu, Punga mkono. Mwanangu alinifuata hapa akasema, baba nimekuja kukuambia unipe ushauri. Sasa nasikiliza ushauri sasa. Ushauri wenyewe anaonipa ananipa mimi, ananishauri mimi yani. Kaja kuomba ushauri kwangu, lakini maneno anayoyaongea ni ushauri wangu. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Yaani yeye anaongea kana kwamba anahitaji msaada nimpe mimi, lakini yale anayoyaongea naona yananihusu. Sijui kama unaelewa. Wakati mwingine ukishataka kwenda mbali kushinda mapepo, unahitaji kuwa na masikio sana, kwamba kwa nini wamseme sana yule dada? Shida iko wapi? Unaanza mahusiano na mtu, watu wote wanasema rudi nyuma. Kilicho nyuma ya huyu ni nini? Amebeba kitu gani? Kabla sijawa naye mbona alikuwa hayasemwi? Kwa nini niwe naye watu waeripuke? Shida ni nini? Ukiwa na akili, rudi halafu anza moja kutembea. Muulize Mungu. Atakwambia huyu mtu sio mbaya sana. Shida na hichi na hichi na hichi na hichi. Sikukatazi usisafiri naye, na kataa wasikukatae wanayemuona hafai. Kwa sababu mtu akishakuwa na mapepo hakuathiri wewe tu, anaweza akakusababisha waliokuwa wakikuamini wasikuamini tena. Si kwamba amekutenga na Mungu, anakutoa katikati ya wale ambao walitakiwa kukusaidia ufike sehemu fulani. Uwe na mtu atakayekwambia hapa ni B, hapa ni A. Namba 3 na ya mwisho, usome sana neno la Mungu ukiongozwa na mchungaji wa Mungu. Tumeenda deep kidogo. Hiyo ni deep, hiyo ni more knowledge. Hiyo natakiwa mlipie milioni 10 kusikiliza hii. Take it. Usome sana neno la Mungu ukiongozwa na mchungaji wa nani? Hey. Hallelujah. Haya ni mafunuo ambayo nilikuwa sitaki kuyaachilia mwaka huu. Ngoja niseme. Niseme leo. Soma sana neno la Mungu, lakini ukimsikiliza na kuongozwa na mchungaji ambaye ni wa nani? Wa Mungu. Ni kitu hatari sana. Ndiyo maana ninavyozungumza sasa hivi nimeketi na watu mnaochungwa na wachungaji 8. 8, 10, 20. Wote wanakuchunga wewe. Wewe usijaribu kuchukua mafunuo yaliyoko PWCCT na yaliyoko Sauti ya Shangwe ukadhani yanafanana na yaliyoko TAG. Havifanani. Kitendo cha kumixi neno la Mungu na mtu ambaye hakutumwa na Mungu, utajawa mihemko, lakini hautokuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja nichimbe kidogo hapo. Nisipochimba hapo nadhani nitakuwa nawaonea. Sikia. Hoja si kusoma neno la Mungu. Hoja ni nani anakuongoza. Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu wanadumbukia wote wapi? Fikiri wewe hujui neno la Mungu na unaongozwa na mchungaji wa kuzimu. What is the end?
Hello? Kuna watu nazungumza nao kidogo. Unanielewa mami? Yaani piga mahesabu. Wewe unayejisomea Biblia huielewi. Anayekuongoza alitoka kwa shetani. What is your end? Hii ni hatari na ndo kitu mtanirinda. Nauliza, mtanirinda? Deo, mtanirinda? Niseme vyote mtanirinda sini Ngoja nikupe siri. Fikiria. Fikiria. Wewe ni mshirika kwenye kanisa la mchungaji aliyetumwa na shetani, na wewe hujui Biblia. Nini unachofundishwa? Chanzo chake ni wapi? Hivi unajua yako makanisa kwa sasa, mtanilinda, lakini huna sababu ya kwenda na Biblia. Nenda wewe, utakutana na maji na mchicha. Halo, ndio maana watu wengi wanakuja kanisani, hana karatasi, hana kalamu, hana Biblia. Hawa ndugu, hoja sio wewe kwenda mbinguni. Hoja ni upokee uongo anaokuambia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Nasema hivi, soma sana neno la Mungu ukiongozwa na mtumishi wa nani? Jiroge sasa uongozwe na mtumishi wa kuzimu, alafu unasoma sana Biblia, unakuwa addicted, unakuwa msabato. Hivi wewe unasoma Biblia alafu unaongozwa na padri? Unasoma Biblia unaongozwa na huyo nabii. Yule nabii wa kuzimu yule. Huwezi kutaja Yesu na tasbihi. Nauliza, mnisaidie. Imagine unasoma Biblia usiku na mchana, halafu mchungaji wako ni huyo aliyekaa hapo. Na wauliza nini hicho? Wanangu, Bwana asifiwe. Ukitaka kushinda mapepo, soma sana neno la Mungu, halafu ongozwa na mchungaji aliyetumwa na nani? Na Mungu. Ndio mtafika. Nataka nikuulize wewe Stella, mchungaji wako awe yule nabii yule, mnaenda wapi? Yaani utasoma mistari, lakini product ya kile unachosoma kinatoka kwa nabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna time nyingine hamtanielewa leo, mtanielewa siku mkikutana na Yesu. Na ndio sababu makanisa hayawezi kwenda. Mimi sihitaji makanisa, vile vibanda vya kuzimu vimejaza watu wengi. You need to be careful. Ellen White anaandika, anasema shetani si mpuuzi, kwenye kitabu kinaitwa Desire of Ages sura 31, kushinda nguvu za kuzimu. Mama White anasema kama kuna kitu shetani anakijua na anakitumia sana ni kuwafanya waumini kuongoka nusu nusu na wakaongozwa na watu wasio wa Mungu. Shetani atajipatia walio wengi. Wangapi mliwahi soma Desire of Ages? Kama uliwahi kusoma kitabu kinaitwa Tumaini Kuu, nyosha mkono. Amen. Tusafiri pamoja, najua utanielewa vizuri. Pale Mama White anaandika, anasema shetani anajua wote wanaopuuzia maombi na kusoma neno la Mungu kwa uhakika wakiongozwa na watumishi wa Mungu wa kweli, hao ni mawindo ya shetani. Nimesemaje? Martin Luther anapotaka kuondoka katika kanisa Katoliki, Anaandika anasema, shetani haogopi kuwafanya msimame kwenye sanamu kubwa mkiamini ni Mungu, lakini kiukweli mnaabudu nini? Ngoja niwaulize maswali. Ukisoma Biblia sana unapiga magoti kwenye lile lisanamu la Bikira Maria, wewe ni nani? Kanisa, mapepo yatakutumia hayakutumii? Tumefika pagumu. Niache kufundisha somo. Na ndio sababu mnahitaji kuelewa kwamba injili si kitu kidogo. Lazima mchukue hatua ya kuchukua jicho la tatu kupiga mahesabu. Hivi huyu nabii aliyevaa tasbihi, huyu ni nabii wa mtaa gani? Nabii, shehe, imamu? Nimeona warokole wa kuzimu. Semeni wa kuzimu. I wish I could preach this gospel before my death. Lazima yeyote anayetaka kushinda mapepo awe na mtu wa kumwambia ukweli. Na kwa sababu hamtaki kunisikiliza na kunielewa, natamani mpeleke mitandaoni, kuna watu watanielewa. Ukishakosa speed governor, ukishakosa kiasi, na kuambia ukweli, huvuki popote unakokwenda. Utapokea mafanikio ya kimwili, lakini spiritually you are dead. Anaandika kitabu cha Ufunuo, anasema ni kweli umejitajirisha, lakini wewe u maskini. Nunua kwangu dhabihu, dhahabu safi na dawa ya kuponya macho yako, kwa sababu najua wewe hauko salama. Ni mtu pekee anayeweza kushinda, anayeweza kukanywa na akaacha, utashinda mapepo. Lakini ukiona unaambiwa kuna fuka hasira huku, elewa hasira ukaa kifuani kwa kina nani? Sijaelewa ninachosema. Hasira ukaa wapi? Yaani kile kitendo cha kuambiwa huyo msichana unayembeba sio, halafu kasikia hasira, na anayekueleza ni baba yako wa kiroho aliyekulea ukiwa hivi mpaka ukawa na hips hivi. Nataka nikwambie, taka usitake hutoboi. Nimesikiliza kesi ya dada yako na mume wake. Nimesikiliza kesi nyingi sana. Ndo niligundua mapepo hayatoki kwa mtu mpaka amekuwepo mtu wa kukuzuia. Nilikuwa naongea na mwanangu Marekani, namwambia mama, nimekupenda bure kwa sababu una masikio. Unamwona huyo mdada huyo aliposimama hapo? Ukimwambia no, yani ukishasema no, yani ndo umeharibu. Yani ukishasema no ndo umeharibu. Hata kama angekuwa amesimama mbele ya mtu anaacha. Watu wa design hiyo wachache ndio kina Msamaria. Kuna sometime unahitaji upate mtu wa Mungu akuongoze kulijua neno la Mungu. Mnamfahamu Mkushi, alikuwa akisoma Matendo ya Mitume sura 16 ile. Anasema akiwa anatoka Israeli, anatoka Jerusalem kuhiji, akiwa njiani akawa anasoma Biblia peke yake, haelewi. Biblia inasema Filipo akaletwa mbele yake na Roho Mtakatifu. Anapomfikisha mbele yake, Biblia inasema Filipo akamuuliza, umeyaelewa unayoyasoma? Huyu anamwambia, Bwana wangu, nitayaelewaje bila mtu kunielewesha? Na sijaelewa haya anayoyasema yakoje? Filipo kwa sababu ni mtu wa Mungu, Biblia inasema akamfafanulisha. Ndipo yule Mkushi akamwambia, nilitakiwa kubatizwa. Akasema, sasa kitu gani kinanizuia? Kitu gani kinanizuia? Kama nimeelewa, nasubiria nini?
Biblia inasema wakashuka wote chomboni, akamshusha mkushi, akambatiza. Na mwanangu anaitwa Mutayoba alikuja hapa na slogan ya Tanzanite Cycle, akawa amejiandaa kuelekea, I think ni kwenye mienge, tulikuwa tuna na miariko ya mwenge. Nikamwambia stop. Unataka kuhubiri uzalendo, nenda kasome kwanza uwe mzalendo. Kweli yani. Na ndio maana mnamwona Mutayoba kila siku kwenye vitabu. Ufike time uwe na mtu wa kukuandaa miaka 3 bila mia, lakini utakapoingia kwenye field uwe na milioni 500. Wanangu, mapepo hayashindwi kwa kupiga kelele ya toka pepo. Mapepo yanashindwa kwa principle. Mapepo haya, narudia, hawa wanaowaambia toka pepo ni wachawi wanawadanganya. Mapepo yanaondoka ndani ya mtu kwa principle. Nimeona wengi wamekemewa na bado wanayo. Lazima, mfano, samahani, Bwana asifiwe. Mtu mwenye pepo la umbea, ukitaka likome hilo pepo unafanyaje? Unakemea? Mfundishe nini? Pale alipokuwa akiongea umbea, aongee mistari ya Biblia. Limo tena. Kuna vitu lazima mjifunze sana. Nimechoka kukutana na watu mnaniambia niko broke, sina pesa. Ni kitu chepesi sana, peleleza njia zako. Kwa sababu shida ya Mungu ni moja. Ukitoka kwa shetani ukaja kwa Mungu akutajirishe na bado una tabia za shetani, Mungu akutajirishi na wala hatakupa hela milele zote. Hatakupa. Yaani hutoziona. Yaani hilo nawaeleza mapema, hutoziona. Siku yoyote ile ukiwa kanisani likahubiriwa hubiri lolote ama kikafanywa kitu chochote, alafu ukashukwa shukwa huko ukapata hasira ukachukia, elewa mwenye shida sio aliyesema, mwenye shida ni wewe. Tayari kuna rafiki yako anaitwa pepo anakusubiria. Uliona watu wanaotaka kila ibada wasifiwe? Nani aliwahi kukutana na watu wa hivyo? Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa mbona mmetekewa? Simama chini mtoke rohoni. Tokeni rohoni huko. Simama chini. Simama. Simama. Hamna mapepo ninyi. Kuwa huru. Amen. Hamna mapepo. Jinyoshe kidogo. Na sasa mmetekewa kupitiliza. Amina. Alafu keti chini. Unaweza ukakuta unaenda kwenye kanisa fulani, unafika hawakujui, huwajui. Wanaanza mahubiri, yani wakihubiri Tanzania wanakusema wewe. Alafu roho linakuuma, unatamani uondoke kanisani. Swali, mwenye shida nani? Eti mama, mwenye shida ni wewe, ni wale? Have a mentor who can tell you the truth and let the person who can read you in a good word read the Bible, but by guided by the real man of God or a woman of God. I love you.